Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Hamisa Mobetto hapa.
Yep.
Hamisa Mobetto ameweza kuandika ujumbe fulani mzito kwelikweli kwenye akaunti yake ya Instagram, na tukaona wacha tukusogezee bwana ujumbe kama ulivyo. Na kitu kimoja ambacho Hamisa hapa ameweza kukiandika kinawahusu pia Team Zari. Unajua Team Zari bwana, hawa wanaenyago wanamfuatilia sana Hamisa.
Sana.
Eh? Wanamfuatilia sana Hamisa mwana.
Sana.
Oh, hataki apumue.
Yaani sijui kitokea hata hao wanaona nili hata akatokea hata na ndugu yake moja mojawapo ndugu wa wale Team Zari akamtaka Hamisa iti sitakuaje.
Eh.
Au ndo atamshauri usikae kabisa na huyo, kaa mbali kabisa, kaa mbali sana na huyo mwanamke. Atakupoteza. Hamisa tunamjua. Akasema jamani, lakini wanamshambulia sana, wanamwataki mno.
Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba Team Zari inamfanya Hamisa apitie mabonde na milima, miporomoko, majangwa na mafuriko.
Anapitia changamoto. Unajua makejeli zile fedheha, wanamtukana yuko hivi, yani unajua hawapoi.
Bwana. Siku zote waga hazimfurahishi mtu.
Unajua kuna watu unajua watu wengi washagaacha kumwongelea Hamisa, yaani tofauti tofauti wale. Unajua kipindi kile ili tatizo limetokea, kuna watu ambao pia walikuwa sio timu Zari, lakini ile la kuna nili ile voice note, ile voice inasambaa kwamba nataka si nini Diamond afanyeje anipende zaidi.
Tatizo gani?
Watu walimwataki wengi sana ambao hata pia alikuwa sio timu Zari, wakasema ni kwamba mwanamke ana tabia hivi na hivi na hivi, lakini wale wote washagaacha, washagabaki timu Zari sasa. Yani wenyewe hawataki kupumzika. Mambo ni ya mwaka 2018 au 17, lakini bado wanaishi nayo mpaka sasa hivi. Umeona? Kwa hiyo bado mwanamke huyo hapa ana changamoto sana.
Sasa Hamisa bwana kupitia akaunti yake ya Instagram, alafu sasa hivi naona RICKROSS bwana anazurura sana kwenye akaunti ya Instagram ya Hamisa.
Sana sana. Sio anakuja kujikomentisha. Dang. Alafu Hamisa naye anampa moyo, anakuwa anampostia anapiga ka emoji kabusu, ka love. Kweli Close ya RICKROSS. Hapo lazima ajikubali. Sema mtoto kashaanza kunielewa. RICKROSS kadata sijui kwa mtoto alete hela, sisi hapa tupo Watanzania tu tufanye party.
Yaani sasa hapa Hamisa Mobetto bwana amekuja kuposti picha yake, anakuja kusema kwamba life has many highs and lows. Kwamba maisha ina mambo mengi sana ya juu na chini.
Okay.
Kuna juu na chini.
Kupanda na kushuka.
Anasema kupanda na kushuka.
Okay.
Life has many highs and lows. The lows make you appreciate the highs and the highs make you appreciate the lows.
Okay.
Kwamba viwango vya chini vinakufanya uthamini viwango vya juu na viwango vya juu vinakufanya pia uthamini viwango vya chini.
Sawa sawa.
Anasema the goal is to stay steady through both peaks and valleys so you can learn, grow and succeed.
Sawa.
Kwa maana kwamba lengo ni kukaa thabiti kupitia vilele na mabonde yote hayo ili uweze kujifunza, kukua na kufaulu.
Sawa sawa.
Unaona kwamba lengo ni kukaa thabiti, imara, kuweza kuwa ngangari.
Ni kukaa thabiti, imara.
Ndio maana Hamisa Mobetto anasema kwamba kuna sometime maisha alikuwa anamfanya akue kabla ya umri wake.
Kwa unajikuta anapata matatizo makubwa, yani hata kama labda kipindi kile wasema kwamba alifukuzwa kwenye nyumba, alifukuzwa kwa mipanga, unaanza kuwa sasa hapa nifanyeje? Hapa na hela natoa wapi?
Alafu ndo kipindi cha watu wakasema kwamba Hamisa Mobetto amempigia Diamond simu akamuomba pesa ya pango, lakini Diamond akasema bwana, basi acha nimshirikishe na mama kwa sababu siwezi kutoa pesa bila kumshirikisha mama yangu.
Pango. Mama. Okay.
So ikabidi Diamond amshirikishe Madha, lakini Madha akasema hey, acha. Yeye akachukua simu akajirekodisha video akiwa mle ndani amevuruga vuruga nguo na kusema kwamba jamani, nimefukuzwa kwenye pango, kwenye nyumba, nataka nirudi Kigoma, siwezi kuishi mjini, mtu yoyote anisaidie nauli nirudi Kigoma, sina hata nauli.
Kwenye nyumba. Sina hata nauli.
Naona bwana, kwa Hamisa Mobetto tunaweza tukasema kwamba mambo ambayo kayapitia ni mazito.
Sana.
Mambo ya voice nini, uchawi, msemo wako,
Watu wanamcha
mara mtoto tena kupelekana polisi nini,
ya kwamba watu hawana uhakika kama ni mtoto wangu kweli, vitu kama hivi.
watu hawana uhakika. Kwani hatari bwana.
Kwa maana yake unakuta unajibidi, alijibidi akasimama imara na akabidi aishi sasa kiutu uzima, kwamba hizi changamoto anazozipitia hizi zote hizi bado mdogo sana.
Kwa alisimama imara. Bila kusimama imara hapa inakuwa ni shida.
Lazima nitafeli mambo yangu yote.
Huyu hapa anasema kwamba utazani hauna dhambi, kumbe ulishagafundishwa kitambo sana.
Ajabu nini? Dhambi.
Kafundisha sana. Kwa sababu kwamba Kienglish tena jamani. Kwa sababu kwamba anashangaa bibi mzuri huyu anaanza kuandika Kiingereza. Kwa sababu kwamba kakopi kwenye gazeti hilo. Kwa sababu kwamba huko Ukraine kama mwanaume ukikataliwa ombi la kumwoa mwanamke, kama ukikataliwa na bibi harusi au familia yake, mwanaume huyo anapewa boga ili asiondoke mikono mitupu kutoka kwenye ile familia. Yaani unanyimwa mke unapewa boga.
Huko sio pa kwenda kuoa. Bado angekuwa anatoa hata ndizi, mkungu wa ndizi. Sasa pewa tena boga la nini sasa?
Sasa kwamba Hamisa kama Hamisa, mko wangu mimi nakupenda sana. Umeingia saa kwamba ukiwa na send off, okay. Kwa saa kwamba kuku kishingo, kwa saa kwamba senti tu, kwamba senti, kwamba thank you teacher. Alivyoiandika sasa.
Thank you teacher.
Eti thank you.
Thank Thank you teacher.
Thank you teacher. Baada ya thank you teacher, thank you teacher.
Namshukuru kwa kumfundisha.
Kwa sababu kwamba Mungu kakuumba kadada kazuri kweli kweli. Mwingine anasema kwamba kwa wale wanaopenda vichekesho njooni kwangu. Okay. Mwingine akaja hapa akasema waue Hamisa Mobetto. Kuna sasa kwamba ara akbar. Mwingine anasema kwamba wow, Mama D mwanamke shupavu, tunakupenda bwana.
Mpambanaji.
Kwa sababu kwamba beautiful lady. Kwa sababu kwamba Maimo Beto. Kwa sababu kwamba mashallah. Kwa sababu kwamba fact. Mwingine anasema kwamba guys follow me. Kwa sababu kwamba superwoman.
Mpambanaji.
Bi mzuri wewe.
Yuko vizuri.
Bora hata Juma Lokole pia angekuwa anampost Hamisa naye anamsindikiza pia na maujumbe ujumbe yake.
Nani Juma Lokole?
Juma Lokole, bwana,
Itafikia wakati atamposti.
Afanye hivyo bwana, sio kila siku yeye kuwa anawasifia tu wengine wakati hata Hamisa pia ni mzuri.
Ni mrembo. Lakini Juma Lokole Hamisa anamsifia kwenye ICU, lakini Instagram hawezi.
Kwenye interviews.
Yani anamsifia sana, lakini sasa huenda labda Mama Dangote ni unajua. Huenda kwamba ukiposti huko mimi tutafikishana pabaya ndugu yangu. Inabidi heshima ifuate mkondo wake. Sababu kama kwa sababu mimi nashangaa kwenye ICU vipindi vyao anamsifia kabisa, ana shape nzuri, ni mwanamke anajua kuvaa, lakini Instagram hawezi kuposti na kusifia maneno hayo.
Mwingine sasa kwamba he, mama mkwe wenzio hatujapanda mabasi ya njano bwana.
Hicho kidhungu punguza.
Hicho kidhunguzungu.
Punguze.
Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema you look great. Hamisa Mobetto. Kwa sababu kwamba superwoman Hamisa Mobetto. Kwa mwingine akasema kwamba anasema utapataga kwamba unapataga hata muda wa kuswali kweli, maana kutwa upo location, utaswali saa ngapi sijui. Kwamba eti kutwa upo location.
Sasa kuswali si ni chap tu, alafu ile sio swala la Ni swala la dakika ngapi tunamaliza.
Utaswali saa ngapi? Bwana, weka comment yako hapo chini, nasi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.